Yes bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Yes bana, mimi nakwambia Komasava. Yes bana, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 2024, tumeumaliza mwezi wa 8 salama kabisa na tunaelekea kumaliza 2024. Yes bana, kikubwa ni blessing, kikubwa ni kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. And weka focus, weka malengo. Yes bana, kila kitu kitakuwa possible. Kikubwa ni kuamini kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii hapa ni Gossip Trending Media. Ndio kama mara yako ya kwanza unakutana na sisi, hakikisha unakuwa familia. Yes, baada ya kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kuzipata update kama wanavyozidi kuzipata wengine. Yes bana, mamilioni ya Watanzania wanafurahia Gossip Trending Media. Where are you? Uko wapi wewe ambaye bado hujasubscribe? Yes bana, subscribe ili kwanza kuzipata update ambazo zimechukua headline kinoma kwenye upande wa social media zote duniani, yani 255 even nje ya mipaka ya Bongo Flava. Yes bana, hapa tunazungumzia masuala yote ambayo, yes bana, yanahusu masuperstar kutokea hapa Tanzania, yes bana, nje na mipaka hii, yes bana, around Tanzania. So of course, ambayo story ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii ambayo inachukua headline kinoma na mpya uzito ni kuhusiana na mwigizaji, yes bana, this time around, yes bana, yuko kwenye, yes bana, kwenye tamthilia ya, yes bana, Mizani ya Mapenzi ambayo inaonyeshwa kupitia kisimbuzi cha Azam TV pale 103. Hapa namtaja Irene Uwoya. So of course bana, these 2 days amechukua headline kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na hii mara baada bana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwajibu mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia na kumuuliza kwa nini bana, yes of course tunakukuta mitaa fulani vya bar wakati wewe umeamua kuwa mchungaji. Yes bana, akamwambia no bana, kama baa wanaenda wenye dhambi, basi mimi ndo hapo nastahili kuwepo, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anastahili huwa anadili na wale ambao wenye dhambi. So that all kwenye Gossip Trending Media bana, unaweza kuachia comment yako, is true and right. Yes bana, mwanadada, yes bana, kuwa sehemu hizo, lakini pia yeye ameyasema kwamba hawezi kuacha kwenda bar. So hii imekaaje kaaje? So kwamba na wengi na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba yes bana, yes this time around bana, yeye ni mtumishi. So hii inakuwaje na inakaaje? Mtumishi anakuwa anakatisha mitaa ya baa alafu anakuwa mitikasi ambayo haieleweki kabisa. So of course wengi wamekuwa wakisema no, this is not true kabisa, haitaki kuwepo kwa sababu umeshakuwa mtu wa Mungu, unatakiwa ubadilishe hata lifestyle yako ya kuishi. So unatakiwa uchange kabisa direct na sio kufanya mambo ambayo of course unakuwa kama unaigiza hivi, kwa sababu tunatambua kwamba yeye ni mwigizaji. So wengi wanakuwa wanaona kama no, hata kuanzisha kanisa kama ni unafiki tu. So wengi wanakuwa hawaamini kwenye on this, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka mambo mengi sana, hata akisema kwamba wale ambao wakizani kwamba anaenda kule bana, wengi wanakuwa wanadhani kwamba hataki kwenda na hawezi kuacha kwenda kwa sababu imekuwa ni lifestyle yake. So hiyo ni Gossip Trending Media. So mwanadada ameweza kufunguka mengi kinoma noma na amesema hawezi kuacha kwenda bar. So achia comment yako, ni right is right or not, kwa mtu ambaye ameamua kuswitch maisha yake lakini bado anaendelea kukata mitungi, anaendelea kukatisha mitaa fulani ambayo wengi sana wamekuwa wakiikatisha. So it's true au not? Achia comment yako then tuajue what is going on to happen. By the way, hapa ni Gossip Trending Media kutokea 255. Tunakuwa mastori ambayo imechukua headline ndani na nje ya mipaka ya Bongo. So mimi naitwa Chris Junior all the way from 225 bana. Always we dump love, then we find money, we keep, then we focus, kwa sababu maisha haya yanahitaji focus, maisha yanahitaji mkwanja. So we are busy on making money so as to enjoy on later because we have a dream and a dream need money. Hakuna kitu ambacho kinawezekana kama unakuwa bado hujaweka mkwanja. Wengi wenye mikwanja sio wana enjoy kwa sababu ukiwa na pesa kila kitu kinakuwa kinawezekana. So bana, hakikisha unafanya kitu chako kwa muda sahihi na wakati sahihi kabisa, ili unapofika wakati wa kufanya kitu fulani bana, usije ukavurunda yada bana, kwa sababu wengi tunaona wanakuwa wanafanya vitu ambavyo on differ kabisa. So this is going to make them to be different on what people bana perception bana, I do know kwamba nothing is good as perception. So make people perception to be positive on what you can do. Yes, but when you are doing something, so it's better to look to your perception on what you can believe, on what you can do. Is light or not? Even it's going to be a negative, or you can watch on that. It's going to be a community, or a society or individual. So on that, but you have to focus. Unatakiwa kuzingatia kabisa kitu ambacho unakuwa unakifanya. Je, kina madhara kwa aina gani kwa mtu mmoja au kwa jamii nzima? So kama kina jamii nzima unaweza kukaa nacho na unafanya vitu ambavyo vinaleta focus, vinaleta, yes bana, vitu ambavyo vinakuwa vinaleta positive way. So bana, kwa mwanadada kufanya vitu ambavyo, yes bana, wengi wamekuwa wakijaji it's not the good kabisa. Au unaonaje mwanetu? Achia comment yako kupitia Gossip Trending Media, tuwe wa kwanza kuisoma hapa, alafu tukupatia update bana kila siku, yes bana, Jumatatu mpaka.
Mpaka Jumapili. Yes bana, masaa 24 sisi ni kukupatia update tu ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku, na kama mara yako ya kwanza, make sure una subscribe YouTube channel hii ili wa kwanza kuzipata update ambazo zimechukua headline kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. You can call me your favorite boy all the way from street. Yes bana, hii ni love kutokea mtaani bana, no 255. Yes bana, home kabisa Bongo hii. Yes bana, sio bahati mbaya. Of course kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakichukua headline kinoma, na sasa jukumu letu ni kukupatia wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku, so be with us. Tunakwambia the Gossip Trending Media, be with us, we updated every time.